MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Katika yale yaliyozushwa ndani ya mwezi wa Rajab, alihtifalu bilailati al-Israi wal Mi'raj, ni kusherehekea ule usiku unaodhaniwa kuwa ndio usiku wa Isra na Mi'raj, lailatu sabi' wal 20 min hadha ash-shahr, usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Mtawaona baadhi ya watu wanakusanyika misikitini na maeneo mbalimbali kwa lengo la kusherehekea usiku ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliandaliwa safari maalumu ya kipekee na Allah azza wa jalla iliyokuwa na urefu wa ajabu kutoka ardhini mpaka juu mbingu ya saba ndani ya usiku mmoja. Safari hiyo imethibiti kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla. Lakini baada ya hapo akawa na safari nyingine kutoka almasjid alaqsa ila fawqi sab'i samawat. La shakka haya yote yamethibiti, lakini wanachoeleza ahlul ilmi kwa munasaba wa kusherehekea ni mambo mawili. Wanasema jambo la kwanza, lam yathbut dalilun ala ta'yini shahriha wala tarikhiha, haijathibiti dalili iliyoeleza kwamba al-Isra wal Mi'raj hili tukio lilitokea katika mwezi wa Rajab. Hakuna hiyo dalili, wala hakuna dalili iliyothibiti inayotaja mwezi mwingine. Kweli ilitokea mwezi gani? Allahu a'lam. Kweli ilitokea tarehe gani? Allahu a'lam. Wanasema ahlul ilmi hakuna dalili kwamba hili tukio au tukio lilitokea katika mwezi wa Rajab na lilitokea tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Laysa fi hadha dalilun yasihu, katika hili hakuna dalili sahihi. Anasema mwanazuoni Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, walillahi alhikmatu albaligha fi insai nnasi laha, na Allah azza wa jalla ana hikma kubwa sana katika kuwasahaulisha watu tarehe na mwezi ambao hili tukio lilitokea. Hilo la kwanza, tarehe yake haijulikani na mwezi wake haujulikani. Kuna ikhtilafu nyingi za wanazuoni, wachilia mbali watu kuchagua mwezi wa Rajab na hiyo tarehe 27. Lakini jambo la pili wanasema lau thabat, lau ingelithibiti kwamba kweli al-Isra wal Mi'raj ilikuwa katika mwezi wa Rajab tarehe 27, hakuna dalili inayothibitisha kwamba tarehe hiyo watu wanatakiwa washerehekee. Na lau ingelikuwepo dalili, ingeanza kusherehekea Mtume na makhalifa baada yake na masahaba wengine, lakini hatujawahi kusikia kwamba Abu Bakar au Umar au Uthman au Ali au mwingine katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Allah awaridhie wote, aliwahi kuwakusanya Waislamu iwe ni hiyo 27 ya Rajab au nyingine, akawaambia leo tunasherehekea al-Isra wal Mi'raj ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walau kana khaira lasabaquna ilayhi, na lau ingelikuwa ni jambo la kheri basi masahaba wengetutangulia katika kheri hii. Tuepuke bid'a hii kama tunavyoziepuka bid'a nyingine. Kweli tunampenda Mtume alayhi salatu wassalam, na Allah atujalie mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini mapenzi ya kweli ni kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika vitendo vyake, maneno yake, miongozo yake, na madamu hili halijathibiti, kuachana nalo ndiko kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.